Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV. Mlimba TV kihabari zaidi.
Mimi naitwa Mhenga Acley, mtendaji wa kata ya Mlimba mjini.
Sawa. Kuhusiana na mwendelezo wa ujenzi wa shule mpya ya wasichana Mwembeni, imefikia wapi na mpaka sasa kuna madarasa mangapi?
Kwa kwanza niseme kata ya Mlimba ina sekondari mbili zilizosajiliwa, ikiwepo Mlimba Day na Trifam Sekondari.
Yeah. Yeah.
Lakini uhitaji wa kata ya Mlimba sio sekondari mbili, ni zaidi ya sekondari mbili, kwa maana ya sekondari nne.
Yeah. Yeah.
Lakini kupitia mpango wa maendeleo wa kata ya Mlimba na vijiji, tuliona kwa sababu ya ongezeko la wanafunzi na elimu bure, tuanzishe ujenzi wananchi kwa pamoja. Tuliona tuanze na sekondari ya wasichana ambayo ni wahitaji wakubwa na wahanga wa kukosa elimu.
Sawa.
Tumeianzisha hii shule inayoitwa Mwembeni, shule ya wasichana.
Sawa.
Shule hii ilianzishwa baada ya makubaliano na wananchi na viongozi kama waheshimiwa madiwani na kamati ya maendeleo ya kata kwa kuhakikisha mwaka huu tunaanza kwa ujenzi.
Sawa sawa.
Lakini tunaanza kwa ujenzi kwa michango ya wananchi wenyewe, kwa maana nguvu kazi.
Ndio.
Baada ya kuanza kazi hizo za uhamasishaji kupitia waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji na sisi wataalamu kwa ngazi ya kata na vijiji, tarehe 1 mwezi wa 8 tulianza ujenzi. Hadi sasa kwenye shule yetu hii mpya madarasa ya nguvu za wananchi ni madarasa 13.
Ndio.
Lakini pia na jengo la utawala na vyoo matundu 10.
Sawa.
Na kazi hii tulipoianza, wenzetu wa serikali kwa maana hii PFR walitupa hela za umaliziaji wa madarasa matatu ambayo unayaona hapa yamekamilika.
Sawa.
Lakini kwa sasa kwa madarasa ya Samia tumepata madarasa 8 kwenye shule hii tu na mawili kwenye shule ya Trifam, jumla 10.
Sawa. Okay.
Na haya madarasa ya Samia kwa sasa yanaendelea vizuri kwa hatua na procedure zote ambazo tulielekezwa na mkurugenzi na mhandisi na wataalamu ngazi ya wilaya na mkuu wa wilaya.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye hatua ya uinuaji maboma baada ya kupiga jamvi la chini kukamilika.
Sawa.
Na matarajio yetu mwezi Januari, inshallah Mungu akipenda, basi wasichana wahanga wa halmashauri ya Mlimba na maeneo mengineyo waweze kuingia hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanaipata elimu kama inavyotarajiwa kwa wasichana walioikosa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, eneo hili ni la Mwembeni na tuna ekari 50 kwa ajili ya mapanuzi ya shule hii.
Sawa sawa.
Na shule hii tunategemea itakuwa ya mabweni na baadaye tutaanza kujenga mabweni.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hali inaendelea vizuri, ingawaje kwenye nguvu za wananchi bado baadhi ya wananchi ambao wale huwa hawakosekani hawajamaliza kulipa michango yao. Tunangojea presha ya majengo ya Samia ikipungua, tutaendelea kumfuata mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, mpaka wote waishe.
Sawa.
Mchango huu hautakwisha mpaka watu wote waishe, iwe masika iwe kiangazi mwaka kesho.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV. Mlimba TV kihabari zaidi.